Wananchi Young Africans, yes bwana, wamepeperusha vema bendera ya Tanzania katika mchezo wao wa kwanza kabisa wa hatua ya awali, mzunguko wa kwanza, mchezo wa kwanza dhidi ya Wiliete de Benguela ya Angola katika uwanja wa 11 Novembro. Wamepata matokeo ya ushindi wa mabao 3-0. Prince Dube akiandika msumari wa mwisho. Nyuma ya hapo ilikuwa ni Edmund John. Yes, lakini nyuma ya hapo ilikuwa ni Azizi Andabwile. Ilikuwa mechi nzuri na tunakwenda kuangalia kitu gani ambacho Young Africans walifanikiwa, lakini kabla ya kwenda kuangalia kitu gani ambacho Yanga wamefanikiwa, nikukwambie picha kubwa ambayo mimi binafsi nimeipata na experience ya kutosha sasa kuhusu football ya Afrika. Katika uwanja ule nakumbuka tukirejea wastani wa misimu 4 nyuma, watani zao walienda pale kwa maana ya Simba walikwenda kucheza na Primeiro de Agosto, timu ambayo kwa muktadha wa Angola ni timu kubwa of course ukilinganisha na Wiliete wenyewe. De Agosto ni kubwa zaidi, na Simba alipata ushindi pale mabao 3 pia, mabao yalikuwa 3-1. So Simba alipata ushindi pale, lakini Simba pia msimu uliopita alikwenda pale dhidi ya Bravos do Marquis na akatoka sare, lakini this time around Young Africans wamekwenda pale na wamepata ushindi dhidi ya Wiliete. Picha kubwa ambayo naipata ni kwamba sisi tuna kila sababu kama taifa ya kujivunia. Kwa nini? Kwa sababu tunapozungumza Angola tunazungumzia miongoni mwa mataifa ambayo yamepiga hatua kisoka. Yes, ni ligi yao miaka mingi imekuwa ikifanya vizuri, klabu zao miaka mingi zimekuwa zikifanya vizuri kabla ya klabu zetu sisi. Klabu za Angola zilitutangulia, mpira wa Angola umetutangulia kabla yetu sisi. Kwa hiyo simply Angola walikuwa wanatubeat kwa miaka mingi, but this time around tumekuwa tukiwafanya vile tunavyotaka, kwa maana ya kuwaweza. Ni timu ambazo tunaziweza, kama hivyo timu zetu zinakwenda pale zinafanya vizuri. Nimetoa baadhi ya reference hapo nyuma, ingawaje Coastal Union wao hawakupata matokeo mazuri, walipoteza kule Luena dhidi ya Bravos do Marquis, lakini mbali na hapo timu hizi zetu hizi ambazo ni VO, tunaposema timu VO ni hizi Simba na Yanga, zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo hizi timu zinaendelea kumaanisha kwamba wao ni timu VO kutokana na investment kubwa ambayo imefanyika, quality ya wachezaji ambao wameletwa. Mwisho wa siku tumeona hizi timu zinafanya vizuri sasa huko kimataifa, na kwenye taifa kama Angola tumefanikiwa kupeperusha vyema bendera ya taifa. So tukija katika eneo jingine, eneo la mchezo, Young Africans pengine waliwastadi vizuri sana hawa Wiliete, na kitu kikubwa ambacho Yanga walikuwa wamekifanya, sikuona discipline ya dakika ya kwanza ya mchezo. Yani Young Africans tangu dakika ya kwanza ya mchezo plan ilikuwa ni ku attack, ku attack, ku attack, yani wawe direct kufika katika lango la wapinzani. Yani hawakucheza zile dakika 10 za mwanzo labda wakae nyuma alafu wa study hawa na Wiliete. Hapana, Romain Folz hakuingia hivyo, aliingia na approach ya attack after attack after attack. Kwa upande wa Wiliete de Benguela wenyewe waliingia na mpango wa kutaka kuiweka timu kwanza chini, wawasome Young Africans namna ambavyo wanakuja, wakaiweka timu chini, Yanga wakaja kuwapiga pressure, mwisho wa siku wakajikuta wanashindwa kuvunja ule mtego. Yani kuweka timu chini is not a big deal, unaweza kuweka chini, lakini baada ya kuweka timu chini kwa maana ya kujihami au kujilinda, wapinzani wanapokupiga pressure, kuna chance wewe unaipata kwenda katika lango lao, unaondokaje? Sasa Wiliete walijikuta kila unapotaka kuondoka, pressure ya Young Africans ni kubwa. Pacome Zouzoua alipiga pressure, Prince Dube alipiga pressure, Clement Mzize alipiga pressure, Duke Abuya alipiga pressure, jambo ambalo Wiliete kwao walishindwa kutoka katika mstari wao ule wa au nusu yao ile ya uwanja kwenda katika nusu ya pili mara kwa mara. So Young Africans walidominate mechi kwa kiwango kikubwa na wali create chances za kutosha, kwa sababu walikuwa na create chances kupitia kila angle. Ilikuwa ni angle ya midfield, lakini pia wali create chances kupitia angle ya ma fullbacks wao ambao wana overlap simply ni wingbacks. Kitu ambacho nimekiona ni cha hatari kwa Young Africans ya Romain Folz ni namna ambavyo wako direct. Wakipata mpira wanavyoondoka kwenda katika lango la mpinzani ni kwa kasi kwelikweli. Sasa wale Wiliete fullback wao wa kulia anaitwa Karanga, Kwa anatajwa hapa Karanga, nadhani tumemsikia vizuri na tumemwona alikuwa na dreads hivi. Yule ndio tuseme kwenye safu ya ulinzi ni mchezaji ambaye ana experience, ni mchezaji mkubwa sana katika football ya Angola. Ni mchezaji ambaye amekuwa akicheza hata timu ya taifa ya Angola mara kadhaa, yule mchezaji, na ni mgumu. Hata leo ameonyesha upinzani sana katika lile eneo, lakini Young Africans ya Romain Folz ndio upande ambao walikuwa wanapitishia sana mitego yao. Yaani kwenye hizi dakika takriban 30 za kwanza, simply hata kipindi cha kwanza chote, walikuwa wakitumia sana ile njia upande ule wa kushoto, upande ambao walikuwa anacheza Max Nzengeli, unamuona pia Clement Mzize pia naye akibase katika ile side. Sasa nilikuwa najiuliza tu kwamba maybe Romain Folz yeye kuona kama Karanga anaweza kuwa changamoto, kwa hiyo akaamua tu kuflow katika upande ule kwa namna ambavyo anajisikia yeye kutaka kufanya. Yani nilifikiria kwamba upande wa kulia wa Wiliete ndo angeutumia kwa nguvu, lakini aliutumia zaidi upande wa kushoto ambao ndo strength side kwa kikosi cha Wiliete. Lakini pande zote hizo ambazo walizitumia, kushoto wametumia, kulia wametumia, katikati wametumia, na walifanikiwa ku create chances nyingi sana. Kama ingekuwa Prince Dube na kamka vizuri, ana utulivu, basi Young Africans walistahili kupata mabao si chini ya 5 katika ule mchezo. So matokeo yamekuwa hivyo kwa maana ya kushinda mabao 3-0. Second half walikuwa waki overlap, I mean waki counter press Young Africans wanaingia, Edmund John ana kasi, Celeste Ecua ana kasi, Max Nzengeli ana kasi. Simply Wiliete ilikuwa wanacheza kumaliza mechi. Striker wao Yano, yes, Yano alikuwa yule jezi nambari 9 ndo alienda kuchukua nafasi ya Caporal. Caporal tulisema kwamba hatakuwepo na kweli Caporal hatujamuona katika mechi, lakini Yano ndo alikuwa mbadala wake. Muda mrefu Yano ni mchezaji mkubwa pia katika kandanda ya Angola, ni mchezaji ambaye amewahi kuwa mfungaji bora mara mbili, mwaka 2012 aliwahi kuwa mfungaji bora, mwaka 2015 kawa mfungaji bora ligi kuu ya Angola, lakini alipata some chances ila alishindwa kuzitumia hususan mipira ya juu, lakini otherwise hakuwa na zile clear chances ambazo angeweza kuziconvert vizuri, na hiyo kwa sababu ya ubora wa Young Africans katika kujihami kipindi ambacho wana mpira wanakuwa active kweli kweli katika kuzuia. Sasa kituo kinachofuata ni Dar es Salaam, ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ndiko ambako wastani wa juma moja mbele Young Africans watawapokea Wiliete. Ni mechi ambayo watataka tu kuimaliza ili waende hatua inayofuata. Alafu hatua inayofuata ndo wanamsubiri mshindi kati ya Silver Striker kutoka Malawi dhidi ya Elgeco kutoka Madagascar, ambao zenyewe kesho ndo zinatua dimbani, kesho ndo watakuwa wakicheza. Kwa hiyo Young Africans hiyo mechi atakuwa anaiangalia pia, kwa maana kuona wapinzani wake yupi ambaye anaweza kwenda kukutana naye katika hatua inayofuata. Young Africans ni kama ameshatanguliza mguu mmoja mbele, lakini bado football lazima tuiheshimu, bado mechi haijaisha, tunasubiri second leg ambayo itachezwa hapa Tanzania na kuona Wiliete wanakujaje, kitu gani ambacho wanakuja kukibadilisha. Lakini Young Africans wataendelea kupachika mabao mengi kama ambavyo wamefanya katika mechi iliyopita. Basi muda tuupe nafasi ili tuweze kuona what so special ambacho ametuandalia miamba hii yote miwili. Lakini Young Africans amepeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania, mguu mmoja ukiwa katika hatua ya pili katika hatua hizi za awali ya ligi ya mabingwa Afrika. Itakuwaje? Hatujui, tusubiri muda utafika na tutaona mambo yatakavyokuwa. Kwa mtazamo wako wewe sasa, unaona Young Africans wameshamaliza shughuli au wanatakiwa kuiheshimu mechi ya pili inayofuata? Lakini je, who is man of the match kwenye mechi hii iliyomalizika? Nani unahisi anastahili kuwa mchezaji bora wa mchezo? Basi weka comment katika comment section hapo, lakini usisahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.